Ninawashukuruni sana watoto wazuri, nawapenda sana, na wale wote mlioigiza. Imarisheni vipaji vyenu. Yule mtoto ulielia, wewe ni msanii bora sana. Na nimuombe Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge atakapofika, yule mtoto mpeleke kwa Mheshimiwa Mbunge ambaye ni waziri. Ana kipaji kizuri sana. Amefika mahala amewaliza, ameeliza watu wengi. Lakini Nilo ni msanii ambao anajenga hisia ya ndani. Kwa hiyo tulikuwa nakushukuru NYUMAYO pia unasema watoto wengine utawapeleka kwenye redio, wapelekeni. Wanatanga, nimeongea sana kwa kuwa nawapenda. Lakini longi kabwina kabaya. Asante na chela umewao.
Wa kamati ya hamasa, elimu na malezi mkoa wa Ruvuma, jumuiya ya wazazi, tuna kauli yetu moja, tunasema hivi: kuliona katika umri huu kama Tanga. Shangilia Tanga! Vijana wangu tamba, msimame, simameni, mmewaonao. Nataka hamthamini mtoto wake Bwelilibwa. Sasa kabla mgeni rasmi, kabla Mheshimiwa Diwani Goliama hajasema neno, tutatakiwa kushangilia sana. Nataka nikuthibitishie mgeni rasmi, wazazi wa Tanga ni watu wema. Makofi na vigelegele. Ndugu zangu, tumeridhika kama wazazi, jumuiya ya wazazi mkoa, sanaa zilizoonyeshwa hapa, ngonjera tutaenda kurekodi ngonjera ile kwenye redio. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, ngonjera ile Mwalimu Lea na walimu wote waliosimamia wakiongozwa na mwalimu aliyevaa miwani, ambaye ukienda benki yoyote unapewa hela bure. Makofi kwa mwalimu. Sasa agana dapa. Ndugu zangu, katika mkoa wa Ruvuma hakuna kata yenye maendeleo ya mabilioni kama kata ya shule ya Tanga. Makofi na vigelegele. Na hii imetokana na uzito, mapenzi ya kujifunza kwa huyu mgeni wenu rasmi Bwana Yobo Sabeli Mapunda. Kata yake iko mstari wa juu. Hata hivyo, kuna mgeni mmoja kaondoka, anaitwa Ismail Aziz kutoka pale mjini Songea Kati. Haya ndio mamiamba ya halmashauri yetu ya Songea mjini, wakishauriana mambo kibwela tu. Leo washangilia na watoto, kaeni watoto, makofi kwa wingi, tutakuja tena Tanga. Walimu mkuu oye! Walimu oye!
Wazazi, watoto hawa wapo, mtakuwepo nao, lakini hawa wageni wanaondoka leo hii. Mgeni wetu rasmi kabisa, narudia, Joseph G. Mgaya, mjumbe wa mkutano mkuu taifa CCM. Hivyo naomba itakapofika nafasi yake tumheshimu tu, atakayezungumza na baadaye mnayashika, baadaye tukeane. Mgeni mwenyewe ndio huyu, ndio yule. Asante. Wazazi wa Tanga, sina neno mengine zaidi ya kuwaasi hawa watoto. Leo mnakabidhiwa nyinyi, wanatoka shule ya msingi Tanga na wataenda kwenye mtaa kule kwa mtaa, kwenye mtaa anatakiwa karipoti Lukala aliyechaguliwa. Hasa hajachaguliwa. Kuna vitu vingi vimeletwa hapo, maigizo mengi mmeona hapo. Kuna mama wabebe kuni huko amechoka. Hasa sijui mnataka wakafanya hivyo nyumbani. Hebu mjifunze. Hajachaguliwa. Mmeona watoto wamekuja hapa na wengine wamevaa maoverall. Wabadilisheni, wapelekeni ufundi. Sio kwamba akifeli darasa la saba amefeli. Hapana. Wewe mzazi lazima uwe na kauli yako. Kaa na mtoto wako kama wako, mshauri, mwambie sasa unaenda gereji gani au ufundi gani. Ufundi auchague yeye, sio wewe mpangie. Achague yeye, naenda kujenga, mpeleke. Naenda ufundi magari, aende. Usijali gharama, utahukumiwa wewe. Hao watoto tumeona hapo, wengine wamekuja mabinti wanacheza kabisa, yaani wao mcharuko walioshindikanika.
Sasa nyinyi mnataka mabinti zenu waitwe walioshindikanika. Hebu tubadilike wenyewe wazee wa Tanga. Nyinyi wazee wa Tanga kiwe kioo, uwe mfano. Chonde chonde chonde. Hawajachaguliwa, wewe wapeleke shule ya ufundi, wasome, wajifunze magari, kujenga, mafundi kushona. Mtaona kesho kutwa hata mcharuko haupo. Sasa kama mnataka waache wacharuko, watafika kesho.